Karibu kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha simulizi, riwaya na hadithi fupifupi. Leo tuko na kitu kipya kabisa kutoka kwa bingwa na mtaalam wa taharuki, si mwingine bali ni Hussein Issa Tua kutoka nchini Tanzania. Hadithi hii inaitwa Muuaji wa Mwaka Mpya na itasimuliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mimi msimuliaji wako Fanny Franco. Ambatana na mimi katika safari hii. Basi tuendelee. Alipokuwa akilisoma ndipo alipobaini namna ile kesi ilivyoanza. Faili lilimjuza kuwa bahasha ya kwanza ilitumwa nyumbani kwa IGP kupitia kwa mtoto wake anayesoma shule ya msingi. Mtoto alirudi nyumbani na bahasha ambayo alisema alipewa na mtoto mwingine huko shuleni. Na alipoulizwa, yule mtoto mwingine alisema kwamba alipewa ile bahasha na mwalimu mpya ambaye alimtuma akampe yule mtoto wa IGP ile bahasha. Huyo mwalimu mpya sasa hakuwahi kujulikana wala kupatikana. Ile bahasha ilikuwa imebandikwa stamp kana kwamba imetumwa kwa njia ya posta. Ila hii stamp ilikuwa imekatwa nusu na sio kamili. Kwa mbele ile bahasha ilikuwa imeandikwa kwa typewriter na kuelekezwa kwa IGP ikimtaja kwa jina, cheo chake, mtaa ilipo nyumba yake na hadi namba ya ile nyumba ya serikali anayoishi. Lakini haikuwekwa namba ya sanduku la posta. Hivyo ndivyo bahasha ya kwanza ilivyomfikia IGP, na ilipofunguliwa ndipo kadi ya kwanza ilipopatikana. Una hadi Disemba 31 kuchagua jibu. Maiti wa kwanza kwa mwaka ule, mwaka wa kwanza, alikuwa ni ombaomba wa mitaani. Mwili wake ulikutwa jalalani na kwenye mfuko wa suruali yake chafu bahasha safi ilikuwa imesundwa. Tofauti na ile bahasha iliyofikishwa kwa IGP kupitia kwa mwanaye. Hii ni ya pili, haikuwa na maandishi yoyote juu yake zaidi ya nusu ya pili ya ile stamp ya posta iliyokuwa imebandikwa kwenye bahasha ya kwanza. Bahasha hii nayo ilikuwa imefungwa vyema, huku sehemu yake ya nyuma alama ya kidole gumba kilichochovywa damu ilikuwa ikionekana wazi wazi. Baadaye iligundulika kuwa ni alama ya kidole gumba cha yule marehemu, ambaye japo alikuwa na jeraha dogo la kuchanjwa kwenye kidole gumba, uchunguzi wa kitaalamu ulibainisha kuwa aliuawa kwa kukabwa. Ndani ya bahasha ya pili ndimo kadi ya pili ilipopatikana kwa mara ya kwanza. Tukutane mkesha wa mwaka mpya ujao. Bahasha ya kwanza kwa mwaka wa pili ilifikishwa nyumbani kwa IGP na mke wake mwenyewe. Mke wake alikwenda kwenye semina, na kwa kumbukumbu zake, wakati wa mapumziko mchana aliacha mkoba wake mahali ambapo alikuwa amekaa. Na alipofika nyumbani jioni ile tarehe 22 Disemba, alikuta bahasha kama ile ile ambayo mtoto wao wa shule ya msingi aliifikisha pale nyumbani mwaka mmoja uliopita. Wala hakujua ni nani aliyepenyeza kwenye mkoba wake. Semina ilihudhuriwa na watu wengi sana, hivyo ilikuwa ni vigumu kwake na kwa maafisa wa upelelezi kujua ni nani hasa aliyemchomekea ile bahasha. IGP alikasirika vibaya sana. Wasaidizi wake wa karibu wakazidi kuchanganyikiwa. Na Disemba 31 mwaka jana, maiti ya pili aliokotwa pasi na muung'aji kung'amuliwa. Safari hii aliyeuawa alikuwa Changudoa. Mwili wake uliokotwa makaburini, jirani na mahali ambapo makahaba huzunguka kutafuta wateja. Kwenye kipoti chake cha mtumba kulikuwa na bahasha ya pili kwa mwaka ule wa pili uliotangulia mwaka wa kwanza tangu mauaji yale yaanze, ambayo zaidi ya kubandikwa nusu ya pili ya ile stamp iliyokuwa imebandikwa kwenye bahasha aliyopenyezewa Mrs. IGP siku kadhaa zilizopita, haikuelekezwa kwa mtu yoyote. Nayo pia kwa nyuma ilikuwa ina alama ya kidole gumba kilichochovywa damu.
cha marehemu yule. Sandra alilifunga lile faili na kushusha pumzi ndefu. Akabaki akiwa amekunja uso kwa takafuri makinifu. Kwa mujibu wa maelezo aliyoyapata ni kwamba asubuhi ya siku ile, ikiwa nchi ndio imo kwenye wiki ya kuelekea mkesha mwingine wa mwaka mpya, bahasha namba 1 ilikuwa imeshawasilishwa kwa IGP. Safari hii ni kupitia kwa katibu wake Muhtas Constable Agnes. Hii ilikuwa imepachikwa chini ya kipangusa kioo cha gari la katibu huyu Muhtas wa IGP lililokuwa limeegeshwa nyumbani kwake. Yaani wakati mwanamama anataka kuingia ndani ya gari asubuhi ile kuelekea ofisini, akakuta bahasha imetulia juu ya kioo cha mbele cha gari lake ikiwa imegandamizwa na wiper. Sandra akaachia tabasamu tamanifu akiutamani ule uchakaramu wa muuaji wa mwaka mpya. Aliendelea kulisoma lile faili kwa dakika 15 nyingine, akipitia kumbukumbu za hatua kadhaa ambazo wapelelezi waliotangulia walikuwa wamezichukua hadi kufikia pale ambapo faili lile linakabidhiwa mikononi mwake. Mkuu, nimepitia faili lililoandaliwa na watendaji wako na lazima niseme kuwa Kamishna Vata na yule Kwakwa wamefanya kazi kubwa sana kufikia hapa, alimwambia IGP wakiwa ofisini kwa mkuu yule baada ya kumaliza kulisoma lile faili. Tatizo muuaji bado hajapatikana. Hata hivyo na muda unatutupa mkono, IGP alibainisha mashaka yake. Ni kweli, lakini baada ya kuona walichokikamilisha, naona hapa kazi yangu ni kama vile kuongeza vidoti tu kwenye e zao na vimkato vyenye t zote, maana yake it. IGP alimkodolea macho. Ni rahisi kiasi hicho? Sijasema hivyo mkuu, ila kufikia hapa hakuna cha kupeleleza zaidi, ni kuchambua taarifa zilizopo tu na kupata jibu. IGP akajiweka sawa kitini huku akimchagiza. Aha. Kwa mujibu wa niliyoyabaini kutoka kwenye faili, huyu muuaji anakujua wewe binafsi, familia yako na watendaji wako wa kazi pia. Na nahisi amedhamiria kukupunguzia kitu muhimu sana kwako. IGP akamkata jicho. Yote hayo yako wazi, kasoro hilo la nia yake ya kunipunguzia kitu. Ni kitu gani sasa hicho? Na kwa nini unaamini hivyo? Nadhani faraja yako tu mkuu, fahari yako, ile ladha ya kustaafu ukiwa na rekodi ya utumishi uliotukuka. Si una tuzo mbili za marais wawili tofauti za utendaji uliotukuka mkuu? Yeah, yes. IGP aliafiki kwa mashaka huku akimkata jicho la kudadisi. Basi, nahisi ni hivyo. Anataka kukuonyesha kuwa wewe si lolote, si chochote, pamoja na hayo yote. Ha? Ndo afanye yote haya kwa hilo tu? Why? Na nani anaweza kuwa na wehu wa kiwango hichi? Kama nilivyosema mkuu, huyu mtu anakujua wewe binafsi. Ukiniuliza, mimi nitakwambia huyu ni mmoja wa askari wako au wakuu wenzako jeshini. IGP alikurupuka kutoka kitini kwa jazba. No fucking way! Alibisha kwa Kiingereza. Sandra akambetulia mabega tu. Haingii akilini. Nani anaweza kufanya upuuzi kama huu ndani ya jeshi langu? Mpuuzi? Sandra alimjibu. IGP akamkata jicho baya sana. Usiniletee chakaramu wako Sandra. Sandra akambetulia mabega tena. I mean, kuna namna gani nyingine ya kumwelezea mtu kama huyo? Ni mpuuzi kweli, lakini mpuuzi huyu ni mpuuzi mwenye akili na mikakati. Niamini mimi, muuaji unaye ndani ya jeshi lako mkuu, na kwa hapa tulipo ni wewe ndiye utakayeweza kutuelekeza kwake. Bullshit, Sandra. Kwa mara nyingine Sandra alimbetulia mabega tu. IGP akamgandishia jicho kali, naye akamrudishia jicho lisilojali kabisa. Bull fucking shit nakwambia, alibisha tena huku amemtolea macho. Tik tok, tik tok, tik tok mkuu, alimjibu Sandra huku akitikisa kichwa chake kulia na kushoto. What? Sekunde ndo zinakatika hivyo. Unataka mimi nifanye nini sasa wakati unanipa mafumbo badala ya ufumbuzi? Ni nani anayeweza kuwa na kinyongo au ugomvi na wewe mkuu?
Hakuna anayenijia akilini Sandra. Sio sasa hivi, ila kuanzia huko nyuma. Kuna aliyekuwa labda anakitarajia cheo chako lakini akakikosa na badala yake ukakipata wewe. IGP akaketi huku akimung'unya mdomo. Of course yes, yeah. Wapo wengi tu waliotamani nafasi hii, lakini wote sioni kama wanaweza kufanya haya tena baada ya miaka yote hii kupita. Believe me mkuu, yupo. Na uwepo wake unadhihirishwa na hizo bahasha unazoendelea kupokea. Hii haingii akilini. Yaani haingii akilini kabisa manake na tusipofanya kazi haraka kwenye mkesha wa mwaka mpya utapokea bahasha namba 2 kutoka kwa marehemu Tarishi. Marehemu Tarishi, IGP alimkazia macho. Sandra akaachia cheko mguno huku akitabasamu. Huyu muuaji si huwa anawatumia hao watu anaowaua kukufikishia ujumbe kuwa mkutane mwisho wa mwaka mpya unaokuja? Alimjibu kwa swali. IGP akatikisa kichwa kustaajabia namna anavyoweza kuweka masihara katika mambo ya msingi. La, we binti bwana, kwa hiyo haswa, Sandra alidakia. Hawa marehemu wetu ndio matarishi. Matarishi wake, alimalizia. Kisha akaendelea kwa sauti ya chini. Yaani haoneshi heshima kabisa kwa matarishi huyu. Kimya kilipita kidogo huku IGP akiyapekecha yale majibu kichwani mwake. Kisha akasema huku bado akionekana kuiwazia ile hali. Hivi unajua hata mimi nimeanzia kwenye utarishi ndani ya hili jeshi eh? Sandra akamakinika. Kweli? Oh yes. Masijala bayana kule. Na mpaka leo hii nimefikia kuwa IGP, unadhani nitashindwa kujua iwapo nina adui humu jeshini? Huwezi kushindwa kujua mkuu, ila hili linakuhusu wewe. Kwa hiyo, na hii ni kwa heshima zote mkuu, kwa sasa wewe ni tunnel vision tu kwenye hili jambo. Huoni chochote kingine wala kivingine zaidi ya kilichokuwa mbele yako tu. Ndiyo maana Vata kakupa mimi nikusaidie. IGP alimkata jicho. Tunnel vision, eh? Kabisa mkuu. Unakuwa kama mtu aliye ndani ya karavati hivi, huoni kulia wala kushoto. We ni mbele tu. Najua nini tunnel vision inamaanisha bwana. Okay. Sandra alijibu na kupiga kimya. Nacho kikaonekana kukipenda kipigo kile. Hatimaye IGP akajikoza kidogo na kimya kikanusurika na kipigo. Okay, tuchukulie kuwa usemayo ni kweli. Unahitaji nini ili kumaliza swala hili sasa? Kama nilivyosema, hapa ni kuweka I, vidoti na vimkato tu kwenye T za akina Vata. Nikusaidiaje kwenye hilo kwa hiyo? Sasa naomba kibali. Kibali cha kupitia mafaili ya waliokuwa wanaitarajia nafasi yako huko nyuma. Nahisi wengi wao watakuwa kwenye ngazi za juu. Hivyo, kupata mafaili yao haitakuwa rahisi bila andiko au agizo lako. IGP aliinua simu. Niunganishe na utawala, aliongea kwenye simu. Kisha akairudisha mahala pake. Dakika si moja baadaye simu yake ikaita. Akaipokea, akatoa maelezo kwa mkurugenzi wa kitengo cha rasilimali watu ndani ya jeshi la polisi ya kumpa Sandra mafaili yote atakayoyahitaji ili kutekeleza kazi maalum aliyotumwa na IGP. Akarejesha simu mahala pake na kumtulizia macho Sandra. Kingine, naomba majina ya hao watu mkuu, Sandra alimwambia huku akitoa kijitabu kidogo na kalamu kutoka kwenye mkoba wake mdogo. IGP aliguna na kutikisa kichwa. Kisha akamtajia majina matatu ambayo Sandra aliandika kwenye kitabu chake. Kingine, IGP alimuuliza. Hakuna mkuu. Haya, kaniletee muuaji wetu sasa. Mambo kunoga, mambo kunoga, tujue sasa. Huyu Sandra atatuletea muuaji gani? Unadhani Sandra atafanikiwa kweli kumpata muuaji pamoja na ujanja wake na utukutu wake, muuaji ambaye anaonekana kuwa ameshindikana na yuko tayari kumchafulia IGP sifa yake ili mradi asistaafu katika sifa nzuri kama ambavyo anatarajia? Je, Sandra ataweza kutufanikishia? Sandra ataweza kutupatia muuaji? Tutapata kujua muuaji ni nani? Hebu endelea kuambatana na mimi kwa sababu hapa ndo Kwanza mambo yanaanza. Una uhakika hili ndo faili unalolihitaji? Mkurugenzi wa rasilimali watu ndani ya jeshi la polisi alimuuliza macho kodo baada ya kusoma kijikaratasi alichopewa. Sandra alitabasamu kabla ya kumjibu kigogo yule mwenye wadhifa wa mrakibu. Mkuu, si unaona jina limeandikwa vizuri tu hapo? Ni mimi ndo nimeliandika? So yes, nina hakika. Unataka faili la IGP? Ndiyo mkuu. Mkuu akakuna kichwa. Najua kuwa IGP ameagiza upewe mafaili unayohitaji, lakini hukutarajia kuwa la kwake litakuwa miongoni mwa hayo, sio? Sandra alimsaidia kumalizia kauli. Jamaa akamkata jicho huku akionekana kunasa baina ya machaguo kadhaa ya kimaamuzi. Hii haijanikalia vizuri kabisa aisee. Ila kwa kuwa ni agizo lake, mikono yangu imefungwa. Nakubaliana na wewe mkuu, Sandra alimjibu. Dakika 7 baadaye alikuwa kwenye ile ofisi aliyokabidhiwa na Constable Agnes akilisoma kwa makini faili la utumishi la IGP. Alipomaliza akalirudia tena. Alipomaliza kwa mara ya pili akabaki akipuliza fegi huku akiyachekecha yale aliyoyavuna kutoka kwenye lile faili, miguu yake akiwa ameitundika juu ya meza. Baada ya kuchekecha ubongo kwa kama robo saa hivi, alishusha miguu na kwenda kuchukua faili lingine kutoka kwa mkurugenzi wa utawala. Halikuwa la yeyote kati ya yale majina matatu yaliyoandikwa na IGP. Siku zinasogea. Siku zinasogea kwa sababu barua ile, karatasi ile, bahasha ile, kadi ile ya kutakiwa heri ya ushari ya mwaka mpya ilitumwa tarehe 24. Na leo tuko tarehe 30 Disemba. Ambapo ndo tunaelekea sasa kwenye ule usiku ambao IGP anaweza aidha kufanikiwa kuwa na mwaka mpya au kuendelea kuwa na shari ya mwaka mpya. Na ikumbukwe kwamba anastaafu Disemba 30. Alishapitisha maamuzi, hivyo alijua kila hatua aliyopaswa kuichukua ili kutimiza alilokusudia. Alishafuatilia ratiba nzima ya eneo la tukio, hivyo alijua kuwa kwa muda ule wa saa 7 za usiku palikuwa kimya, pweke na salama kwake. Haitokuwa salama kwa yeyote atakayemkuta huko usiku ule. Hata hivyo, alishatembelea eneo hilo alilolikusudia kwa siku 3 mfululizo na kulichunguza na kulisoma. Ndani ya siku 3 zile alibaini kuwa saa 3 usiku ni sawa na saa 10 za jioni tu kwa pilika za pale, na saa 5 usiku ni sawa na saa 6 mchana tu, maana ndio muda wa wahudumu wa pale huwa wanabadilishana zamu. Hivyo abiria hawakuwa wengi. Heka heka za huku na kule za wahudumu na wafanyakazi wakiwa kwenye harakati za kupokezana majukumu zilikuwa nyingi. Ndipo alipojiridhisha na saa 7 ya usiku. Hivyo saa 3 usiku ule alitoka nje ya nyumba yake, akaingia garini na kukamata usawa wa katikati ya jiji kutokea Kawe alipokuwa anaishi. Wala hakuendesha kwa mwendo wa pupa. Alizunguka mitaa kadhaa ya katikati ya jiji. Mara zote alijaribu kuona iwapo kuna mtu aliyekuwa akimfuata au kumuona. Hakukuwa na sababu ya mtu kumfuata hata hivyo, kwani amekuwa makini sana miaka yote. Hatimaye aliingia kwenye jengo la Aura Mall katikati ya jiji, akaegesha gari lake kwenye maegesho ya chini ya ardhi ya jengo lile. Alitulia ndani ya gari lake na kutembeza macho kwenye eneo lile kama vile analikagua. Magari mengi yalikuwa yameegeshwa pamoja na lile gari lake, ila kama alivyotarajia hakukuwa na harakati za kibinadamu. Harakati zilikuwa hafifu sana. Watu waliegesha magari yao na kuingia ndani ya jengo. Wengine walitoka kule kwenye jengo na kuingia kwenye magari yao na kuondoka. Alipitisha kiasi cha kama dakika 15 akiwa hajateremka kutoka mle garini. Saa 4 kamili usiku alianza kubadili nguo akiwa mle mle garini. Kisha akateremka na kuingia ndani ya jengo lile huku akiuhisi msisimko alichokuwa anaelekea kukifanya ukimtambaa mwilini. Leo ndo leo, leo ndo fainali.
Alitoka nje ya ukumbi wa filamu huku ile sinema ya Kihindi iliyoanza saa 4:30 usiku ule ikiwa ndo inaanza kipindi cha pili. Wala haikumchukua muda kufika feri kutokea pale Aula Mall katikati ya jiji kwa kutumia bodaboda aliyokodi nje ya jengo lile kubwa la kibiashara na kumbi za sinema. Ndani ya dakika 20 angekuwa ameshafanya alilokusudia pale feri, akakamata bodaboda nyingine na kumrudisha pale Aula Mall na kuungana na watazamaji wengine kumalizia ngwe ya mwisho ya sinema ile. Kisha angechukua gari lake kutoka kwenye maegesho ya lile jengo na kurudi nyumbani kwake bila yoyote kujifanya mjuzi kuliko yeye ama kushtukia alichofanya. Alishajipanga, mkakati wote upo kichwani. Alifika feri na kuangalia mazingira. Yalikuwa kama alivyotarajia, kimya, ingawa kulikuwa kuna watu wachache. Alielekea sehemu ya vyoo vya kulipia. Mwangalizi alikuwa amesinzia kama alivyowahi kuona katika mara ile moja aliyofika pale muda kama ule. Anko, nahitaji huduma, alimsemesha huku akimtikisa. Oh, okay, 200. Jamaa alimwambia huku akijinyoosha. Akampa 500, change baki nayo tu. Ah, asante sana ustadhi. Jamaa akamshukuru naye akaachia tabasamu la kejeli huku akielekea kule chooni. Alichungulia choo cha wanawake akaona kiko wazi, akajua hakuna mtu. Safi. Alivaa glove mikononi haraka, kisha akausukuma ule mlango wa kike choo cha wanawake na kuingia. Akatulia kwa dakika 2, kisha akaanza kugonga gonga ule mlango akiwa ndani mle chooni. Anko, anko, anko e! Aliita kwa sauti iliyojaa waka. Nini tena shehe wangu? Jamaa alimuitikia kutoka nje. Mlango umejibana bwana, siwezi kufungua, unaweza kuusukuma kutokea huko? Alimsemesha kutokea ndani. Ah, tangu lini tena? Jamaa alioji kwa mshangao huku akijaribu kuusukuma ule mlango kutokea nje. Na kwa kitendo cha ghafla yeye akauvuta ndani ule mlango. Jamaa akaachia sauti ya mshtuko kama kwikwi hivi huku akivutwa mbele ya ule mlango. Ah! Yeye akaruka pembeni na kumpisha wakati akisambaratika kwa kishindo kwenye sakafu chafu ya kile choo. Haraka akausindika mlango kwa kisigino huku akimrukia pale chini na kumwekea goti katikati ya mgongo wake huku akimpitishia kamba ya nailoni shingoni. Alianza kumkaba kwa nguvu kwa kutumia ile kamba ngumu. Jamaa alijitahidi kufurukuta, alijitahidi anavyoweza, lakini alikuwa amembana vyema pale chini, na ile kamba ilimkamata sio tu pumzi bali pia sauti. Mikoromo ya kutokwa roho ikaanza kumtoka, naye akazidisha kukaza kile kitanzi alichokuwa anamnyonga nacho shingoni. Kikasikika kishindo nyuma yake. Kak! Mwachie huyo raia wewe! Sauti kali ilimkemea. Alikurupuka huku akisikia sauti nyingine mchanganyiko zikiongezeka mle chooni. Alianza kugeuka na kuinuka ilhali mkono wake ukihangaika bila mafanikio kupandisha ile kanzu ya kiume aliyojivika ili achomoe bastola. Alishindiliwa soli ya kifua na kutupwa ukutani huku pumzi ikimtoka na maumivu yakimtambaa. Alisambaratika kibwege sakafuni na kutumbukiza makalio kwenye shimo la kile choo kichafu. Barakashia alilojivika nayo ikamtoka kichwani. Akabaki na kikofia cha soksi alichokivaa kudhibiti nywele zake za kike. Aliinua uso uliotaharuki, akaona mdomo sio mmoja bali minne ya bastola ikiwa imemwelekea, huku sauti za ukali zikimfokea kutokea kila upande ndani ya kile choo kidogo. Alichanganyikiwa. I say. Jibu letu ni A, lakini lako ni B. Afsa Masijala, shari ya mwaka mpya kwako, Sandra alimwambia huku akiwa amemnyoshea bastola kwa mkono wa kushoto na ule wa kulia akiwa amemning'inizia pingu mbele ya uso wake. Alikodoa macho. Ni nani wewe? Alibwabwaja kwa hamaniko kubwa. Ha? Batuli? Mmoja wa wale askari wengine watatu waliokuwa na Sandra alimaka baada ya kumtambua yule ustadhi. Of course, Sandra alidakia huku bado akiwa amemkazia macho mtuhumiwa wao pale chini. Kutaneni na inspekta aliyerudishwa kwenye ukopro, Batuli Kayumba, PAK, muuaji wa mwaka mpya. E Mungu wangu, mwingine alimaka huku akimtia pingu yule muuaji aliyemsumbua IGP kwa miaka 3 kasoro siku chache, wakati askari mwingine akimsaidia yule msimamizi wa huduma za choo pale feri kutoka pale chini alipokuwa akitapatapa kutafuta pumzi. Huna ujuacho wewe, Koplo Batuli aliyejivika nguo za kiume ilhali ni mwanamke alimaka. Oh, hutaamini jinsi nikujuavyo shosti, Sandra alimjibu kwa nyodo, kisha akamwamuru yule askari aliyekuwa akimfunga pingu, msachi hapo hapo. Pamoja na bastola aliyomkuta nayo, yule mama mwembamba mkavu wa mwili na mtu mzima kiumri, pia walimkuta na bahasha mpya ikiwa imebandikwa nusu step kwa mbele, ilhali kwa nyuma bado ikiwa haijawekwa alama ya dole gumba lenye damu. Nahitaji kuongea zaidi? Sandra alimuuliza yule muuaji. Koplo Batuli alianza kulia kwa hasira na kuwavurumushia matusi ya nguoni Sandra, IGP na wale askari na jeshi zima la polisi, huku akiongozwa mzobe mzobe kuelekea kwenye gari la polisi lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo kidogo cha polisi cha pale feri. Okay, mpelekeni makao makuu huyo, nyie tukutane kesho. Mi naenda kulala sasa, Sandra aliwaambia wale askari huku akiliendea pikipiki lake kubwa. Kabla ya kuliparamia lile pikipiki akampigia simu IGP. Jibu lako ni A mkuu, alimwambia. What? Hivi una uhakika hujakosea namba kweli wewe? IGP mwenye sauti ya usingizi alimkemea na Sandra akacheka. Si uliambiwa uchague jibu kabla ya Disemba 31 mkuu? Sasa nakuibia mtihani, jibu ndio hilo. A. Heri ya mwaka mpya mkuu. Usingizi ukamkauka IGP. Ah? Unamaanisha heri ya mwaka mpya mkuu? Akakata simu. Okay, muuaji wetu amepatikana. Muuaji wetu tumeshamjua ni Koplo Batuli. Sasa kwa nini amefanya mauaji? Kwa nini alikuwa anaua? Yote haya tutayajua kwenye hii sehemu iliyobakia. Endelea kuambatana na mimi mpaka mwisho wa simulizi hii. Turns out ulikuwa sahihi all along, Sandra. Sio tu kwamba muuaji wa mwaka mpya tulikuwa naye ndani ya jeshi, bali tulikuwa naye humu humu mjengoni, IGP alimwambia Sandra asubuhi ya Disemba 31. Sandra alitabasamu na kumbetulia mabega tu. Glad to be of help, sir. IGP aliguna huku akiichukua kutoka pale mezani kwake ile kadi aliyokutwa nayo Koplo Batuli kwenye eneo la tukio. Akaitazama kwa mara nyingine kisha akaitupia tena pale mezani. Sandra naye akaitazama ile kadi. Shari ya mwaka mpya. Too bad, safari hii ikifika Disemba 31 hautakuwa IGP anymore. Hili limekushinda. Inaonekana Koplo Batuli aliamini kabisa kuwa na safari hii angefanikiwa kuua bila kugundulika na kukuachia doa kwenye utumishi wako uliotukuka mkuu. Exactly. Hii kadi ndio uthibitisho tosha, blood bitch, IGP alisema huku akionekana na mawazo. Kisha akadakia, sei ni kipi kilichokuelekeza kwake? Maana nimeambiwa kuwa badala ya kuchukua mafaili yale ya majina matatu niliyokupa, ulienda kuomba faili langu. Kisha ukachukua na faili la Batuli. What gives? Sandra akatabasamu. Unakumbuka uliniambia kuwa wewe ulianzia kwenye utarishi ndani ya jeshi la polisi? Ndiyo, so? Sasa, mi nilikuwa najiuliza tu, kwa nini huyu muuaji anabandika stamp kwenye zile bahasha ilhali hakuna anwani ya posta na anaziwasilisha kwa njia ya mkono? IGP akamnyanyulia nyusi. Na nikapata wazo kuwa huyu muuaji atakuwa anakaa kwenye mazingira yanayomkutanisha na stamp za posta mara kwa mara. Kwanza nikahisi ni mfanyakazi wa posta. Lakini pale uliposema kuwa wewe ulianzia kazi masijara kama tarishi, nikapata kidoti cha kuunganisha hapo. Kivipi? Kule masijara stamp zinatumika sana, sio? Kabla hajaendelea, IGP alishaanza kutabasamu, kustaajabia umakini wake.
Ah, akili makini sana. Kwa hiyo ndipo walipompa Batuli kura nyingi kuwa ndo mtu wetu, eh? Naam, alifiti kwenye kila sifa niliyompa muuaji wetu. Anakujua wewe, anajua familia yako, anapajua nyumbani kwako. Ambacho sikuwa najua ni je, ana kinyongo gani na wewe? Ambacho kwenye faili lake kilikuwepo, IGP alidakia. Ndiyo, na mimi sikuanzia kwake, nilianzia kwako. Nilitaka kuzifuatilia tuzo zako za utumishi jeshini. Nikahisi moja kati ya hizo inaweza kuwa ndio mzizi wa kinyongo dhidi yako miongoni mwa wenzako. Aha, kwa ndo kaikuta ile tuzo yangu ya mpelelezi bora ya miaka mingapi? 10, 15 nyuma, eh? 12 to be exact mkuu. Ile tuzo ndio iliyonipelekea moja kwa moja kwa Koplo Batuli. IGP alibaki akimtazama huku akitikisa kichwa chake kukubali uwezo wake wa kipelelezi. Akili yake ilipiga msamba hadi miaka 12 nyuma. Wote walikuwa na cheo cha uinspekta wakati huo, yeye na Batuli. Walifanya kazi kubwa kuusaka na kuunasa mtandao wa biashara wahamiaji haramu. Mtego ulitegwa mahala pa kuwanasa wale wasafirishaji wa uhamiaji haramu. Kila kitu kilienda kwa usiri mkubwa, lakini siku iliyopangwa kuwanasa kwenye ule mtego wale vinara wa biashara ile haramu, washukiwa wao hawakutokea na hivyo hawakukamatwa. Ni yeye tu na Batuli waliojua siri ya mtego ule. Akajua kuwa Batuli kaliuza jeshi na kuwashtua wale wahalifu na kuwawezesha kuukwepa mkono wa sheria. Batuli alichukua rushwa. Hakumwacha, alimshtaki kwa wakuu wao na suala lake lilifikishwa kwenye kitengo cha maadili jeshini. Batuli akasimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Ikabainika kuwa Batuli alipata kiasi kikubwa cha pesa ndani ya siku zile zile ambazo upelelezi wa wale waendeshaji wa biashara ya uhamiaji haramu ulikuwa ukifanyika kwa usiri mkubwa. Ikabainika pia alinunua nyumba nje ya mji katika kipindi kile kile. Aliposhindwa kuelezea ni wapi alipopata pesa zile, akapatwa na hatia. Badala ya kufukuzwa na kwenda kuongeza idadi ya wahalifu nchini, akashushwa cheo na kuhamishiwa kitengo cha masijala. Ameendelea kuwa kwenye kitengo kile tangu mwaka huo. Kutokana na kusimamia kwake haki kwenye sakata lile, ndipo yeye wakati huo akiwa inspekta akapewa tuzo ya utumishi uliotukuka kimaadili, na miaka 12 baadaye ndio alikuwa amekalia kiti cha IGP akiongea na Sandra, na wakati Koplo Batuli akiwa mahabusu akisubiri hatima yake mbaya ipitishwe. Sandra akaendelea, ila nilipoenda kwenye faili lake ndipo nikapata majibu yaliyonithibitishia kuwa muuaji wa mwaka mpya kwa hakika ni Koplo Batuli. Sandra alikuwa anaendelea na maelezo na IGP akamhamishia umakini. Ni nini ulikikuta kwenye faili lake? Miaka mingi sana imepita ujue. Ni kweli? Huwezi kukumbuka yote baada ya muda wote huo. Kwenye faili lake kulikuwa na mwenendo mzima wa ile kesi yake, na humo kulikuwa na rekodi nzima ya ushahidi wako dhidi yake. Na kuna maneno uliyasema wakati huo, wakati unatoa ushahidi mbele ya kamati ya maadili wakati ule. Of course, mimi ndo nilikuwa shahidi wa kwanza. Yes. Na yale maneno ndio msingi mzima wa yale mauaji aliyokuwa akiyafanya. Naamini ndio aliyoyawekea kinyongo dhidi yako kwa miaka yote hii. Maneno gani hayo? Nilisema nini kwani? Sasa IGP alionekana kumakinika zaidi. Sandra akaachia tabasamu, kisha akajiramba midomo kidogo. Ulisema kuwa kwa kosa alilolifanya Batuli, kama ungekuwa wewe ndio na maamuzi ya mwisho, ungehakikisha hapati tena kazi hata kwenye choo cha umma. Na tena ukaongezea kwamba angepaswa aishie kuwa ombaomba au changudoa tu. Sandra akamtikisia kichwa huku akitabasamu. Nadhani sasa unanielewa kwa nini baada ya kuona hayo nikaweza kujidhihirishia moja kwa moja kuwa ni yeye. Ah, kabisa Sandra. Alikuwa ananifikishia ujumbe wa kunibeza kwa kuniulia Watu wanaofanya kazi ambazo nilisema yeye angepaswa azifanye badala ya kubaki ndani ya jeshi la polisi. IGP alisema kwa kutoamini. Exactly. Marehemu wa kwanza alikuwa Ombaomba, wa pili Changudoa, na yule mhanga tuliyemkomboa mikononi mwake jana alikuwa anafanya kazi kwenye choo cha umma pale feri. Koplo Batuli ni mpuuzi, lakini mpuuzi mwenye mikakati mkuu. I say, yeah. Hivyo nilipouona tu huo muunganiko baina ya ile tuzo yako ya miaka ile, kauli zako dhidi yake wakati wa kesi yake, na aina ya watu waliokuwa wanauawa kila mwisho wa mwaka, huku taarifa za vifo hivyo zikielekezwa kwako, nikajua tu ni yeye. Makes sense, IGP alikubali kuwa inaingia akilini. Of course, na ndio maana kwa siku 4 zilizopita nimekuwa nikimfuatilia kila anapoenda bila yeye kujua. Na ndivyo nilivyoweza kujua kuwa jana mauaji yangetokea pale feri. Hivyo nikawaandaa askari wa kwenda kumvizia pale. IGP alisimama na kumpa mkono Sandra. Kazi nzuri sana Sandra, nimevutiwa sana na ufanisi wako. Nahisi nina deni binafsi kwako. Sandra alisimama na kusaluti kabla ya kuupokea mkono ule. Hata kidogo, ni mimi ndiye nililipa deni kwa Kamishna Vata mkuu. Ala, kumbe. Kabisa mkuu. Huwa kuna mambo tunayosaidiana sisi kwa sisi kwenye ngazi zetu huku chini chini. No big deal. Oh, okay. Ni vyema sana mfanyavyo basi. Asante sana na naomba tu niseme kuwa ni furaha kwangu kuwa wa msaada kwenye hili. Nadhani naweza kurudi kwenye likizo yangu na nyinyi mkamalizia hili swala kutokea hapa. Kabisa, tutamalizia vyema hili swala kutokea hapa. Super. Sandra alisema na kuanza kuondoka. Ila alipofika mlangoni akasita. Mkuu. Yes. Kitu kimoja bado kinanitatiza. Okay. Ni kipi hicho? Zile stamp. Sikuweza kuona chochote kwenye faili la Koplo Batuli za kunijuza ni kwa nini alikuwa anaziweka kwenye bahasha ambazo ziliwasilishwa kwa njia zisizohitaji stamp. Unaweza kujua ni kwa nini alifanya vile? IGP alibaki akimkodolea macho. I mean, najua kuwa stamp zilituwezesha kujua muuaji wetu anahusiana na majukumu yanayotumia stamp, lakini why aliona umuhimu wa kukuwekea vijinusu stamp kwenye zile bahasha? IGP akacheka huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Hukukosea uliposema kuwa Koplo Batuli ni mpuuzi mwenye mkakati. Nilipoteuliwa kuwa IGP alikuja kuomba uhamisho, IGP alimwambia. Sandra alimnyanyulia nyusi kutaka kujua zaidi. Nikamwambia atabaki pale pale Masijala, ataendelea kuramba stamp mpaka mate ya mkauki. Aise, Sandra alistaajabu. Alitoka nje ya ofisi huku akitikisa kichwa, tabasamu jepesi likimning'inia usoni. Hii ni baada ya kufanikisha kumkamata muuaji wa mwaka mpya. Simulizi fupi ya muuaji wa mwaka mpya inaishia hapa. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, msimuliaji wako Fani Franco. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Busokelo TV, lakini pia usiache kusubscribe na kuturn on notification kwenye channel yetu ya YouTube ili mradi uweze kupata updates za simulizi nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinakujia hapa hapa kupitia channel hii hii. Until next time, bye bye.